Pole bwana. Karibu sana. Karibu sana.
Hayawi hayawi. Sasa nimekuleta kwenu na Ahmed Ally sasa. Ahmed Ally, hapa ni ofisi ya mkoa na ofisi ya hapa ndani kuna ofisi yangu ya mkoa na ofisi ya wekundu wa Kimondo ambayo ni ofisi ya wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo haya matawi yote tunaenda kuzindua yanatokana na ofisi ya wilaya ya Mbozi na ofisi ya mkoa wa Songwe. Kwa hiyo karibu sana, ujisikie uko nyumbani. Hii ni kisiwa cha amani, umekuwa ukisubiriwa kwa hamu na yaani jana nimeshindwa kulala usingizi, lakini leo baada ya kufika airport na bado abiria walikuwa wanashuka wanashuka, wewe utokei. Kwa hiyo pale nitaka yaibuke yale ya jana.
Mungu amejali. Karibu sana. Karibu sana, ujisikie uko nyumbani. Hapa ni mkoa wa Songwe na hii ni ofisi ya Simba ya mkoa wa Songwe. Hawa wanachama walikuwa na kiu sana na wewe. Yaani hata hivyo hawaamini kama ni wewe. Tunashukuru sana kwa kuja kwako. Maana kwa jana hali ilikuwa sio nzuri. Nilipigiwa simu mpaka saa 8 za usiku. Lakini kwa sababu umekuja kutufuta machozi, tunakuambia karibu sana. Mkoa wa Songwe nakupenda, ulipoingia salama na utatoka salama. Mungu wa mbinguni akubariki katika msafara wako wote. Karibu sana, ongea na wananchi hawa kwa muda mfupi, alafu tuendelee na msafara wetu.
Simba, Simba, ubaya, ubaya, wana Simba. Asanteni sana, nimefurahi sana hii leo kufika hapa katika mkoa wa Songwe kwa mara ya kwanza na kuja kukutana na wanasimba wa mkoa wa Songwe pamoja na wilaya zake zote. Niwapongeze viongozi wa mkoa, wamepambana vita kubwa kuhakikisha kwamba wanafanikisha zoezi la mimi kufika hapa. Haikuanza leo, muda mrefu, lakini tumekuwa tukipishana pishana, lakini Mungu amebariki, safari hii yametimia. Nimefika Songwe, nimekuja kuonana na wanasimba wa Songwe. Ninayo furaha kubwa kufika hapa kwa sababu nimekuja kukutana na wanasimba wenzangu wa maeneo haya ya Songwe. Ni faraja kubwa kuona ya kwamba harakati za Simba huku katika mkoa wa Songwe ni kubwa kweli kweli, hamasa na mwitikio ni kubwa kweli kweli kuhakikisha kwamba Simba inasonga mbele. Na ninyi ndio wenye Simba wenyewe. Nyinyi ndo mnafanya Simba iendelee kuishi, Simba iendelee kuwepo na Simba iendelee kuwa kubwa. Ukubwa tunaojinasibu nao sio kwa sababu ya miaka mingi. Hata Coastal Union ana miaka mingi, hata African Sports ana miaka mingi, Pamba Jiji na miaka mingi, lakini tofauti ya wao na sisi ni nyinyi mashabiki wengi ambao mpo kwenye kila mkoa, mpo kwenye kila wilaya. Kwa hiyo uwepo wenu ndani ya Simba Sports Club una thamani kubwa na unaifanya klabu yetu iendelee kuwa kubwa. Tunaposema ukubwa wa klabu hatumaanishi umri wake. Tunaposema ukubwa wa klabu tunamaanisha watu waliokuwepo ndani ya hiyo klabu. Na Simba Sports Club tuna mashabiki wengi kweli kweli, na hiyo ndio inapelekea sisi kuwa timu kubwa hapa nchini Tanzania. Lakini ndani ya mkoa wa Songwe ni mkoa wa Simba Sports Club. Tunao mashabiki wengi wa Simba kuliko mashabiki wa timu nyingine zote. Kwa kufahamu hilo, ni jukumu letu sisi viongozi ambao mmetupa dhamana Kuja kuwatembelea, kuja kubadilishana mawazo, kuja kuwasikiliza na nyie mnasemaje kuhusiana na Simba yetu, lakini na sisi tuwaambie, tuwaeleze maendeleo na mipango ya Simba yetu. Kwa hiyo nimepita hapa kwenye ofisi ya mkoa kusalimia, lakini kesho na kesho kutwa nitakuwa hapa mkoa wa Songwe kwa ajili ya kuzungumza na wanasimba, kuzindua matawi ya wanasimba, na baada hapo tutarejea Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli nyingine, haswa haswa maandalizi ya tamasha letu kubwa la Simba Day. Na nichukue nafasi hapa hapa kuwaalika wanasongwe kwa umoja wenu, kwa wingi wenu. Najua mnafanya hivyo sana, lakini niko hapa vile vile kuwaalika mje kwa wingi katika tamasha letu la Simba Day ambalo litafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025.
Tupo pamoja.
Kama ilivyo kawaida yenu, mnaandaa usafiri wa kutosha, mnajikusanya kwa pamoja, mnakuja Dar es Salaam, mnakuja Benjamin Mkapa, na Simba Day ya mwaka huu msituache, njoeni Benjamin Mkapa tuje tusherehekee sikukuu yetu wana Simba. Waislamu wana sikukuu yao, Wakristo wana sikukuu yao, wakulima wana sikukuu yao, wafanyakazi wana sikukuu yao, na sisi Simba Sports Club tuna sikukuu yetu ambayo kama haujawahi kufika kwenye Simba Day, jitahidi mwaka huu usikose. Njoo na wewe utoe tongo tongo, njoo na wewe utoe mshamba kidogo, njoo na wewe uje ufurahie na wanasimba wenzio. Wale ambao wameshakuja kwenye Simba Day wanaelewa tunapozungumzia Simba Day ni kitu gani. Ni siku ya tofauti kabisa, ni siku ambayo huwezi kuiona popote nchini Tanzania zaidi ya siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujichange, anza hii leo kuwekeza nauli yako, fika ofisi ya mkoa, ulizia utaratibu, na wewe njoo na wenzio kwenye Simba Day. Chakula, kulala, wala usijali. Ukifika Dar es Salaam, watu wote huwa tunaishi kidugu pale, utalala, utakula mpaka siku unarejea zako Tunduma, unarejea zako Songwe, unakuja kuendelea na maisha yako. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bado tuko sana hapa Songwe, tutaendelea kuonana na tutaendelea kuzungumza sana sana na sana. Asanteni sana.